Inaenda kwa jina la A Place Called Silence. Setting yake ni ya mwaka 2005 mara baada ya tsunami iliyokumba bara la Asia mwaka 2004 na kupelekea vifo vya watu takriban 227,898. Filamu hii inaangazia masuala ya unyanyasaji kwa watoto na wanafunzi wenzao wanaonyanyaswa wakiwa shuleni, matabaka kati ya walionacho na wale wasiokuwa nacho, na domestic violence zinazowatokea watoto hasa wakiwa nyumbani, kwa mwamvuli wa kwamba namfundisha mwanangu adabu au nawafundisha wanangu adabu. Hata hivyo, director Samkwa amejitahidi sana kuportray hisia zitokanazo na watoto kutendewa matukio ya ukatili. Yaani ukiwa unatazama inaleta hisia za huzuni na hisia za hasira kwa muda mmoja. Filamu inaanza katika jiji la Doma. Mwanamama anaitwa Lihan, alikuwa accountant kabla ya tsunami. Kwa sasa anafanya kazi ya usafishaji katika shule ya wasichana anayosoma mwanaye Chen Yutong, inaitwa Jinghua High School. Hata hivyo, upambanaji huo wa mama huyo na stress anazopitia zote huishia kwa mwanaye pale anapokosa, kwani humpiga sana hata kufikia hatua ya kumuumiza. Mpaka majirani wanajua kabisa kwamba mama Lihan ni mtu ambaye anamchapa sana mwanaye Chen. Muda huo Tong pia hunyanyaswa na wenzake akiwa shuleni na kundi la wasichana ambao ni bullies, ambao mara ya mwisho walimwanika ukutani na kumwekea gundi kwenye nywele zake pamoja na nguo zake. Baada ya siku kadhaa, hao wasichana wanyanyasaji walianza kupotea mmoja baada ya mwingine, na kila wanapopatikana ni lazima wao wamefariki. Sasa kuna story iko nyuma ya kwa nini hawa wanafunzi wanapotea kwa namna hii. Kuna huyu mzee anaitwa Lin Faizu, alikuwa baba mchakarikaji sana. Alikuwa na mwanaye anayesoma katika shule hiyo ya wasichana anaitwa Huijun. Alikuwa mpole sana na mcheshi. Sasa wasichana wengine wakaamua kutumia nafasi hii ili kumnyanyasa. Siku hiyo ilikuwa kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Huijun ametoka tu kuzungumza na baba yake kwamba ampeleke kuvua kama zawadi yake ya birthday, kwa sababu baba yake alikuwa ni mfanyakazi anayefanya kazi za kuvua samaki, lakini pia ni mtu ambaye ameishi sana maisha ya kutumia boti kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kuletea kipato. Akafariki kwa kuanguka kutoka juu ya jengo lao la shule. Ilikuwa hivi, shule ile kwenye jengo la bwalo juu kabisa kwenye paa palikuwa na sehemu katikati yenye urembo uliotumia vioo ama uliotumia kioo. Kwa hiyo hata wasafishaji kila wakisimama pale walikuwa wanahofia sana kwa mawazo ya kwamba kioo chaweza pasuka na wakaanguka. Lakini hawa wasichana wakamsimamisha mwenzao eti ni spotlight kwa sababu ni birthday yake. Kile kioo kikapasuka na Huijun akaanguka katikati ya bwalo. Basi wanafunzi siku hiyo wakatolewa mapema kwenda nyumbani kwao. Wakati baba Lin Faizu anafika amchukue mwanaye ampe na keki ya birthday, akakuta mwanaye amelala katikati ya bwalo na amekata moto. Alafu staff wa pale sio kama wanafanya lolote, hapana, wamekaa tu. Basi kwa majonzi makubwa akamchukua mwanaye na kwenda kumzika. Sasa next day akajaribu kwenda kwa mkuu akamwombe footage za CCTV ajue ni nani hasa aliyofanya hilo tukio, kwa sababu anamjua mwanaye Huijun asingeweza kujiua hivi hivi. Mkuu akamwambia footage hazipo sababu CCTV ya kule juu haifanyi kazi kabisa. Lakini sio kama CCTV ilikuwa haifanyi kazi, bali mkuu alikuwa anajua kwamba mwanaye naye anahusika, kwa hiyo akaamua kuficha jambo ili lisije kwenda mbali. Faizu akaamua achukue hatua kwenda polisi kushtaki jambo hilo, lakini bado akazungushwa tu na polisi, kwani mkuu wa shule alikuwa ameshawapa rushwa. Kwa hiyo Faizu aliishi maisha ya unyonge sana, mwanaye akatishwa maisha, lakini bado asipate haki yake. Ndio maana akaamua kutafuta msichana mmoja baada ya mwingine kwa wale wanyanyasaji na kuwaua kama njia yake ya mbadala ya kupata haki ama ya kupata revenge kwa kile ambacho alifanyiwa. Sasa tukio hilo la mabinti kupotea lilivyotokea, polisi walibidi wafike shuleni kuuliza baadhi ya watu wajue wanaanzia wapi, huku wakihisi Lihan au mwanaye Chen Yutong ndo sababu ya hawa mabinti kupotea na kufariki. Wakati uchunguzi wa polisi unaendelea na mabinti watatu waliopotea na kufariki, siku moja mkuu wa shule alipigwa surprise kwa unafiki wake, kwani Faizu alimuua mtoto wake na kumfungia kwenye gift box aliyotakiwa kupewa katikati ya ukumbi wa shule, wanafunzi wote wakiwepo katika uzinduzi wa jengo lao hilo lililorekebishwa. Sasa hapo ndio ikabidi utafiti wa polisi uanze kuwa wa serious zaidi, kwani jambo lilikuwa kama linaanza kuwazidi, huku ikiwa haijulikani hasa ni nani anayewaua hao mabinti. Upande wa pili, Chen Yutong anapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Mama yake Lihan anaamua kuchukua mambo mkononi mwake kumtafuta mwanaye, huku akimuhisi bwana Faizu, kwani ameshapata kesi ya kuua watoto wa watu Huko shuleni. Siku moja akapata intel kwamba Faizu atakuwepo kwenye Charity Foundation ya jiji hilo inaitwa Build Together, na kuna chumba kimoja ambacho huwa hawakitumiagi sana kwa sababu hakikumalizwa kuundwa. Basi Lihan akajua moja kwa moja lazima Yutong atakuwa amepelekwa huko. Kufika huko akakuta miili ya baadhi ya wanafunzi wengine imefichwa kwa kuchimbiwa chini ardhini. Sasa alichokuwa na mind yeye kwamba Chen hajahusika kabisa kumua mtoto wake, lakini kwa nini Faizu amchukue na yeye Chen anataka ampeleke wapi? Mwisho wa siku wakafukuzana na magari na kukamatwa na polisi kwa sababu ya kukimbiza kasi, lakini pia kupata ajali. Sasa huko polisi mambo mapya nayo yakaibuka, kwani kuna dogo alikamatwa anarekodi watoto wa kike kisirisiri. Sema kwenye zile recording sasa ilionekana clip ya Lihan akimpiga vibaya sana mtoto wake. Kwa hiyo kesi ikawa na yeye imemkuta. Hapo polisi wakaanza kuchimba zaidi wajue yaliyojificha, kwani hata taarifa za mume wa Lihan yani hazieleweki, hajulikani kama yuko hai au hata taarifa za kwamba basi amefariki hazijulikani, au labda yuko hai lakini amesafiri ameenda nje ya nchi hazipo nazo. Mwisho wa siku wakaja kugundua yule mwanamama amemuua mume wake na kumzika katika eneo lake la garden alipopanda zao la kumquat, kwani mume wake alifika hatua ya kuwa mkatili hadi kumnajisi mtoto wao Chen. Sasa ikawa jamaa Faizu akiulizwa bwana Chen yuko wapi, anasema kaangalieni kwenye garden ya mama yake. Lakini kumbe Faizu na Chen walipanga mpango aonekane Faizu amemteka then amtoroshe, alafu Chen aende sehemu nyingine ambayo haijaonyeshwa kwenye filamu akaanze maisha mengine tu, kwani alikuwa anapitia mateso mengi sana kupigwa na mama yake, lakini pia akifika shule anateswa na wanafunzi wenzake. Lakini mwisho wa siku Faizu naye akaamua kujirusha katika ghorofa na ikawa ndo mwisho wa maisha yake. Mimi naichukulia hii kama funzo. Ni vitendo vingapi ambavyo tunaweza kuwa tunafanya kwa wengine bila kujua kwamba vitu hivi vinawaathiri watu kisaikolojia ama hisia zao. Hatua ya Faizu kujiua ni kumaanisha kwamba amefika sehemu ambako anaona hakuna umuhimu wa maisha, kwani watu wamemuua mwanae alafu bado polisi wanamwambia aamini mwanae amejiua. Kama tunataka dunia iwe sehemu nzuri, ni lazima sisi tuanze kufanya hayo mabadiliko. Inaitwa A Place Called Silence, imekuwa 2024. Mimi naitwa Winani. Usisahau tu kusubscribe kwenye chaneli hii ya Winani Brand uwe wa kwanza kupata hizi updates kila zinapotumwa. Asante.